Saidi, meneja Kahama.
Chimba kisima kile kiko chini. In case labda jua likuwaka, maji hayajapanda kuja huku, tuna mashine ya tuna kisima hapa na mashine ambayo inajaza kwenye trough hizo tayari kwa vitu hivi, kwa baada ya hivyo maziwa unayapata. Hao watakayelima nataka tumkamulia alizeti, tumpe mafuta, tena tumkamulia alizeti mafuta au nani, tumkamulia bure, ila tutachia sisi mashudu.
Swala la alizeti linatengeneza chakula, mahindi yanatengeneza chakula. Sisi tumeshakubaliana, tulifanya kikao na KAHAMA FRESH, tukakubaliana kuwahamasisha wananchi walime alizeti kwa wingi ili zikamuliwe mafuta, lakini mashudu yanayobaki yaweze kuwa chakula cha mifugo sambamba na mahindi. Huo ni mkakati wetu mmojawapo.
Kwa mwekezaji huyu tunategemea kupata mapato makubwa sana hata kwa wananchi wetu, kwa sababu watalima zaidi alizeti, watalima zaidi hata pamba, ili kuweza kuleta mazao hapa kwa ajili ya mwekezaji huyu ili aweze kutimiza malengo yake. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote wa wilaya ya Karagwe kwamba limeni kwa bidii sana, fugeni kwa bidii, kwa sababu tayari kiwanda kiko tayari hapa katika wilaya yetu ya Karagwe na yuko tayari kupokea mazao yenu, mifugo yenu kwa ajili ya kupata maziwa mengi zaidi, na baadaye ataweka kiwanda cha nyama inavyowezekana ili muwe mnaleta mifugo yenu mahali hapa.
Hapa tulipo ni shamba lake la mifugo. Ana ng'ombe zaidi ya 1000 walioko hapa wanaotoa maziwa, na kwa siku anaweza kukusanya maziwa ya kwake peke yake lita 3600. Sasa kiwanda chake kinatarajiwa kuzalisha maziwa lita 10,000 kwa siku. Ukiangalia bado ana uhitaji mkubwa wa kuongeza idadi ya mifugo ili waweze kumpa hizo lita 10,000. Ni kweli kwamba pamoja na yeye mwenyewe wapo wafugaji wengine majirani anaowatumia kwa kuwapa mitamba ili pia na wenyewe waweze kuzalisha maziwa watakayomuuzia yeye mwenyewe. Lakini tulipokuta eneo hili tumeona kabisa kwamba yeye bado ana uhitaji na eneo lingine zaidi. Sisi kama serikali, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, tulimpa hekta 2200 tu, na inavyoelekea eneo hili amelitumia vizuri na linaelekea kuzidiwa na mifugo. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema ni kwamba moja, hii ndiyo matumizi mazuri ya ranchi zetu ambazo tumewagawia wawekezaji binafsi kwenye maeneo yetu ya ranchi. Mfano wa mwekezaji huu unapaswa kuigwa na wawekezaji wengine ambao tumewapa maeneo au tutakwenda kuwapa maeneo kwa ajili ya kufuga, lakini sio kufuga tu, watoke kwenye hali ya kufuga pekee, waingie pia kwenye kuchakata mazao ya mifugo kama ambavyo mwekezaji huyu sasa anakwenda kufanya. Yeye anataka kujielekeza zaidi kwenye kuchakata maziwa, lakini wapo ambao wanaweza akajielekeza zaidi kwenye kuchakata nyama, wako watakaoweza kujielekeza zaidi kwenye kuchakata mazao yanayotokana na mifugo kama ngozi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mimi nitoe wito tu kwa wananchi, maeneo yetu ya kufugia kwa sasa tungependa kupata wawekezaji mahiri kama huyu. Bado tuna maeneo ya ranchi ya Ruvu, ranchi ya Mwisa, ranchi ya Zeri na maeneo mengine. Tunakaribisha wawekezaji ili waje wawekeze, lakini kwa umahiri mkubwa kama ambavyo mwekezaji huyu amewekeza. Mwekezaji wa namna hii unatija kwake yeye binafsi kama mwekezaji, lakini unatija kwa wananchi wenzake wengine, hasa walio karibu hapa, kwa sababu moja, wanajifunza kutokea kwenye uwekezaji wake huu, lakini pia wanapata manufaa kutoka kwa uwekezaji wake, kwa sababu wanapata mikopo ya mitamba ili na wenyewe waweze kuwekeza kwa kuzalisha maziwa. Lakini pia unatija kwa taifa, kwa sababu mwekezaji huyu analipa kodi. Licha ya kulipa kodi, kipato kinachotokana na uwekezaji wake hapa unaongeza kwenye pato letu la taifa. Kwa tukijaribu kuangalia uchangiaji Wa sekta ya mifugo kwa upande wa pato la taifa utaongezeka ikiwa tutakuwa na wawekezaji wengi wa aina hizi, na ndio maana Mheshimiwa Rais anataka uwekezaji ambao ni wa umahiri kama huu, wa umakini kama huu, ili kwamba sekta ya mifugo ambayo ni sekta kubwa kwenye nchi yetu, maana sisi ni wa pili kwa kuzalisha mifugo kwa Afrika, iweze kuchangia kikamilifu kwenye pato la taifa. Lakini sio kwenye pato la taifa tu, iweze kuchangia kikamilifu kwa mapato ya wananchi, badala ya kuchangia hivyo kidogo tunavyochangia sasa hivi. Anataka Mheshimiwa Rais tuwe na ng'ombe walio na tija ambao tutawafuga kibiashara. Kwa hiyo ni watake wafugaji popote walipo kwenye nchi yetu, tukubaliane tu na hali halisi ya sasa, tufuge kwa tija, tufuge kibiashara. Huyu atembezi ng'ombe wake wala hahamishi kuswaga kutoa hapa Karagwe kwenda kule Tandahimba, anao hapa hapa, na kwa namna hii anapata tija zaidi, lakini amekubali kuingia gharama kidogo. Kwa hiyo wafugaji popote tulipo, tukubali kuingia gharama. Hii ni shughuli ya kiuchumi ambayo huwezi.